Twea Women TV ambayo tunaendelea kugusa nyanja tofauti tofauti ambazo zinaonyesha wanawake waliojitokeza katika sekta mbalimbali za uongozi na maendeleo katika jamii yetu ya Kitanzania. Na hapa saizi tuko na mama yetu Katekamba Kitekamba. Ataenda kutuelekeza anaziona wapi siasa za Tanzania na maendeleo ya Tanzania baada ya wanawake kuwa katika sekta hii ya sekta nyingi ambazo ni nyeti ikiwemo sekta za uongozi pamoja na sekta za kimaendeleo. Sasa swali letu ni kwamba unaziona wapi siasa za Tanzania baada ya wanawake kuwa na mwamko katika uongozi?
Zinaenda vizuri. Tulikuwa tunapigania usawa, tumeshaanza kuupata na tumeshika namba kubwa ya, yani nafasi ya juu ya uongozi wa taifa, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni inatia chachu. Alafu na yeye rais alipopata nafasi hii ambayo haijawahi kutokea, na yeye amejitahidi, Mungu amemjalia kuimarisha sekta ambazo zinahusu sana wanawake pamoja na sekta zingine, lakini mambo ya elimu, maji, afya, amejitahidi sana kuonyesha kwamba kuna tofauti. Mama anahangaika na mambo yake ya huduma za jamii, na zile fedha za uviko alizitumia vizuri sana.
Sasa unaona wapi sasa mwamko wa wanawake baada ya mama sasa kuwepo katika sekta muhimu?
Wengi kama ulivyoona safari hii, waliogombea kwenye majimbo ni wengi, waliogombea kwenye halmashauri, kwenye udiwani wengi, wanawake wamejitoa na nafasi zao. Uchaguzi ukitokea, yani tukifanikiwa, na nadhani tunafanikiwa kwa kweli, wanawake watakuwa kwa mara ya kwanza watakuwa wamejaa kwenye bunge, kwenye halmashauri zetu. Wale waliothubutu kuchukua fomu wataongeza namba na mawazo mapya juu ya maeneo yote ya huduma za jamii, huduma za kiuchumi. Watakuwa na jicho tofauti kwa sababu ni wakina mama.
Naweza?
Ne?
Naweza?
Tunaweza tena kwa kuzidi, unanielewa? Nyinyi mnaona hivi vichwa vyote hivi sisi ndio tumevibeba, alafu tushindwe kuongoza kwa sababu gani? Tena tunaongoza kwa hisia. Tunamuona mwanamke anavyopata shida kwenye kuzaa, kwa nini afe? Unaona mama huyu tangu ameingia amekazania, hakuna mtu kwenda kuzifungua bila kupitia kliniki, unapigwa faini. Na matokeo yake vifo vya kina mama vimepungua sana, sikumbuki takwimu. Vifo vya watoto navyo vimepungua sana, kwa sababu wanaenda hospitali, vituo vya afya, maendeleo zaidi ya sasa. Anang'ang'ania sana kuhusu nishati safi, unaona? Kwa unaona kabisa tunatofautiana. Maana tunapikia kuni we sasa gesi na umeme, na umeme upo, gesi ipo, tunamshukuru Mungu.
Sawa mama, tunashukuru.
Uwezo wa wanawake ni mkubwa, wanaweza
Uwezo wa wanawake.
mkubwa, wanawake wana uwezo sana.